God? Kwa nini nateseka? Kwa nini Mungu? Nimeambiwa na pasta mimi nitanunua gari, sioni. Familia yangu yote inanichukia. Mbona nitaomba mpaka lini? Mpaka familia yangu inanichukia bure. Sina kitu, sina pesa. Mungu, mbona unakubali mimi niteseke hivi mbele yako? Nakuombanga kila siku. Hao wenye waombangi wanabarikiwa nikiwaona, mpaka nasikia vibaya. Mungu, why God? Nifanye nini? Mbona nakubali hivi? Kwa nini ukubali Mungu? Mpaka lini? Mungu, niko na wiki moja nikikuomba, nisipobarikiwa sitarudi hapa tena. Siwezi, mimi nateseka. Mungu tu ni wiki moja nimejipea, kisha kama sijabarikiwa sitakuomba tena. Haki Mungu, mbona ni mateso yote? Kwani mimi nimekufanyia nini? Sawa tu umenisikia, hata kama unaninyamazia. Wiki kisha Mungu sitakuomba tena. Fanya vile nataka tu juu unaweza. Amen.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda. Asante Mungu kwa siku ya leo ambayo umenipea na kushukuru, lakini Mungu ni haunitosheleshi. Mungu, kuna kitu nimekuomba kwa siku mingi zaidi, lakini hujanipea. Wewe ni Mungu aina wapi wewe Mungu? Mungu, mimi sitakuomba tena. Mungu, nimekuomba gari siku ngapi? Hujanipea. Umepea wengine, umepea kina Kevu, umepea kina Brian, hujanipea. Kwani utanipea siku gani Mungu? Mungu, nipee gari ama niachane na wewe. Mungu, nakuomba leo, nakushukuru na nakuheshimu, lakini Mungu, natoka kwa kanisa leo, lakini leo hujanitosheleza. Asante Mungu.
Mungu, nimekuja kila siku nakuja, hakuna kitu sikufanyi. Kila saa naomba, naimba, hakuna kitu kenye naomba unanitimizia Mungu. Hadi gari, hadi nyumba Mungu, nitaambia marafiki zangu nitawaambia nini haki Mungu? Kila mtu atanicheka, hakuna kitu chenye nimefanya Mungu, chenye umenibariki nacho chenye nitaenda kuonyeshana Mungu. Hadi marafiki zangu kila mtu ananiambia unaenda wapi kila Sunday, lakini Mungu hadi nyumba yenyewe hadi Bwana mi sina. Mungu, nifanye nini Mungu?
Nimekuja kukushukuru kwa yale Baba umenitendea. Baba, hii mwaka sikununua gari, lakini sikuomba mtu pesa ya kusafiria. Baba, hakuna kazi nilipata Baba mwaka huu Baba, lakini hakuna mtu niliomba chakula Baba, hakuna mtu niliomba pesa ya kulipa nyumba, lakini Baba ulinipa. Baba, hata kama uliwapea marafiki wangu na ndugu zangu gari ili Baba wawe wakinibeba. Baba, nasema hakuna mwingine aliye kama wewe. Baba, utabaki kuwa Mungu. Baba, nakurudishia shukrani kwa yale yote Baba umenitendea. Nasema ni asante. Amina.
Praise God. Praise God once more. The reason to create this scene ilikuwanga about kuhusu vile wasee huomba. Unapata mtu anakuja hapa, instead wewe count your blessings na uziname one by one, unakuja kuteta hujapata gari. And first of all hujui hiyo nini unapumua ni ya God. So time unaomba, just count your blessings, name them one by one. It will surprise you what the Lord will do. Ndio maana unaomba hii maombi ya mwisho ya huyu jamaa ndio imerespondiwa kuliko hizi zingine. Juu hizi zingine unakuja, wewe ukifika hapa kazi yako ni kuteta yani kazi yako kuteta peke yake, kuuliza Mungu mbona hujanifanyia, mbona hujafanya nini? Lakini umwambie zenye amefanya, umwambie asanti juu ya zenye amefanya. Wewe kazi yako unakuja, unataka azidi kufanyia zingine, ukumbuki zenye amefanya before. That was the scene. Wacha tuingie kwa scene ya pili.